Chukua nafasi uketi. Haleluya. Haleluya. Tupo katika wiki ya kutua mizigo. Mwambie jirani yako kutua mizigo. Hujamuelewa, hujamuelewa. Mwambie jirani yako tupo kwenye wiki ya kutua mizigo. Mwambie tena kutua mizigo. Mwambie tena kusikia, mwambie kutua mizigo. Mwambie jirani yako unajua mizigo gani? Mwambie hivi, kuna mizigo umeibeba lakini sio kwa kutaka, bali umebebeshwa. Hiyo mizigo uliyobebeshwa leo Yesu anahitaji akutue hiyo mizigo. Sema amina. Nitakata hiyo nira iliyo katika shingo zenu, nitazikata. Hujaelewa, kuna nira za giza zimekushikilia, lakini nitakupa nira laini. Haleluya. Unaposikia mizigo ina maana vitu vingi. Mizigo sio huu mzigo kuweka kichwani, never. Haleluya. Kuna mizigo ya siri, ndiyo mizigo inayosababisha mateso. Kuna mwingine yuko mahali hapa ana mzigo wa utasa. Mungu anakwenda kuutoa huo mzigo wa utasa katika jina la Yesu. Hujanielewa? Kuna mwingine ana mzigo wa kisukari. Kisukari kinamwandamia, anatamani afe kesho, afe leo, kila siku anateseka. Leo Bwana ameniambia anaenda kutoa huo mzigo katika jina la Yesu. Hujanielewa? Wengine wana mizigo ya pressure. Kuna mambo mengi wamepitia, wanaumia ndani ya mioyo yao. Wengine wamekata tamaa mpaka moyo wao umekuwa mpana. Wengine mioyo ina matundu kwa sababu ya pressure na mawazo. Leo Yesu anasema anakwenda kukutua mzigo. Hujanielewa? Sema ehe. Kuna mwingine huko mahali hapa, kuna mali za urithi wa baba yako, aliziacha baba yako ametangulia na mama yako ametangulia, lakini walivyotangulia wazazi wako, kuna watu walizitamani mali za wazazi wenu, wakaenda kuwaroga, wameweka magonjwa, wameweka maradhi, wameweka kichaa, wameweka roho ya kutokujielewa. Hiyo yote ni mizigo ulimwengu wa roho. Bwana anakwenda kukutoa. Hujanielewa? Wengine wana mizigo ya kudhulumiwa. Kuna mambo mengi yametokea, kuna vitu vingi walikifanya, lakini thamani yao haikuonekana. Imeingia roho ya kudhulumiwa. Walitakiwa wafike mahali pa juu, lakini wamesubiriwa mahali pa chini, na wamewekewa na jiwe, wamepigiwa na muhuri kwamba waruhusiwi kutoka. Leo nimepewa mamlaka ya kuondoa hilo jiwe. Hujanielewa, hujanielewa, hujanielewa. Mwambie ehe. Mwambie ehe. Nikwambie kitu kimoja. Sema sema. Hakuna mzigo mkubwa kama mzigo uliobebeshwa katika ulimwengu wa roho. Hakuna mzigo mzito kama mzigo ulioupokea na kuhifadhi katika moyo. Huo mzigo uliohifadhi katika moyo, huo ndio mzigo unaoangamiza watu wengi. Wengine hakuna aliyezaliwa na pressure, hakuna aliyezaliwa na BP hapa, hakuna aliyezaliwa na kisukari, hakuna aliyezaliwa na maradhi, lakini kuna haki yake imepokonywa, maradhi yakakaa ndani yake ili asifuatilie. Hayo maradhi yanaondoka na haki yako utaipokea. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Nikwambie kitu kimoja. Ana alikuwa na mzigo, alikuwa hawezi kubeba watoto. Akiangalia mke mwenzie Penina ana watoto wengi, lakini alikuwa anaendelea kumsema vibaya, na akitazama Ana ni mke wa kwanza, alikuwa hawezi kuona yoyote mbele ya Eli, lakini Eli aliendelea kumpenda mke wake. Lakini yule mwingine alikuwa na watoto wengi, lakini Ana akapiga magoti akasema, Bwana niondolee huu mzigo wa aibu, maana unanitesa. Na Bwana akasikia maombi yake, akampa Samueli, na huyo Samueli ni nabii. Pokea nabii wa maisha yako. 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 Nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja.
Kuna wakati mwingine Mungu ndio anakupa mzigo. Unaponiona mimi hapa, Mungu amenipa mzigo, na huu mzigo aliyenipa ni kwa sababu ya kukamata mzigo ulio ndani yako ili niuvute kwangu, ni ukabidhi mahali hapa, na huo mzigo ninaukamata ulimwengu wa roho. Haya ya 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 haya ya. Hello. Nikwambie, huwezi kujua mizigo iliyo ulimwengu wa roho kama hutaki kuingia ulimwengu wa roho. Never. Unaponiona mimi ninaona mizigo mingi. Nikimtazama huyu baba ninaona mzigo mwingi ndani ya maisha yake. Ninaona pressure ndani yake. Ninaona kisukari ndani yake. Ninaona roho ya kusulumiwa ndani yake. Lakini Bwana ananiambia huo mzigo ninamtwaa. Hujanielewa, hujanielewa, hujanielewa. Hujanielewa, hujanielewa. Ninaona roho ya kusurumiwa. Ninaiondoa roho ya kusurumiwa na anakwenda kupokea hitaji lake. Haya ya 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 ya. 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 Haya ya ya ya. Haya ya ya ya. Haya ya ya ya. Nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Kuna mwingine yuko mahali hapa, amesoma, ana certificate, ana diploma, ana degree, ana masters, ana PhD, ana udokta wa kitu fulani, lakini kila akipeleka application ya kazi anaambiwa hivi, tutakupigia baadaye. Kumbe kwenye application anaonekana mtu mwingine, wakimtazama wamuona mwingine. Nikwambie hivi, sura yako imebebeshwa mzigo wa lawama, huo ninauvua leo. Haya ya ya ya. Mzigo yote, lakini sio mzigo wa ulimwengu wa roho. Sio mzigo wa ulimwengu wa roho. Kuna wengine wamebebeshwa mizigo ya kukata tamaa. Hujanielewa? Kuna watu wamekata tamaa, hawaoni mpenyo, hawaoni njia, hawaoni neema. Kila wakipiga magoti, maombi yao wanaomba, lakini yanagonga ukuta. Nikwambie, hata wakati wa Samueli watu waliomba maombi yalizuiliwa, wakuu wa anga waliyazuia. Nikwambie hivi, kuna wakuu wa anga kwenye uchumi wako, kuna wakuu wa anga kwenye ndoa yako, kuna wakuu wa anga kwenye baraka zako. Maombi yako ya Mungu ameyasikia na yamesharejeshwa, lakini baraka imezuiliwa na adui. Huyo adui leo atakutapika. God bless you. Herebosita. Hallelujah. Barikiwe mwanangu, barikiwe. Ona mauti inanikimbilia. Daudi akakimbia katika mji wa Rama, ambapo ndipo yuko baba yake wa kiroho anaitwa Nabii Samuel. Lakini mfalme hakuhangaika tena. Mfalme akasema haiwezekani, mtafuteni Daudi mpaka mumlete hapa akiwa hai au amekufa. Nikwambie, lakini wakatuma maaskari wakaenda mpaka mji wa Rama. Walivyofika pale, walivyomuona Daudi baada ya kumwangamiza, walianza kumtabiria baraka. Walianza kumtabiria baraka. Hakuchoka, akatuma wengine vibopa, akasema wale wajinga ninawatuma nyinyi, nendeni mkaniletee Daudi hapa, kwa maana amenizihaki, amenikimbia, lakini huu panga lazima ni halali yake. Wakatuma wengine, wanakaribia mji wa Rama, nguvu ya Mungu ikawaingia tena. Baada ya kumkamata Daudi, wakaanza kutabiri. Nani yuko tayari kutabiriwa baraka? Nani yuko tayari? Halo? Halo? Lakini mpaka maaskari walichoka. Mfalme akasema tena, Sauli, haiwezekani, hawa maaskari hawana akili, wao tena wamegeuka, wamenigeuka mimi. Akasema ninaondoka mimi mwenyewe. Akakaa katika farasi wa kifalme, na majeshi yake yalikuwepo nyuma, anaenda katika mji wa Rama kwenda kumtafuta Daudi. Nikwambie, wakati anakimbilia mji wa Rama, roho ya Mungu ikamwingia tena Sauli yule yule aliyetaka anataka kumwangamiza Daudi. Roho ya Mungu ilipomwingia baada ya kumwangamiza Daudi, akaanza kumbariki, akasema Daudi umebarikiwa, wewe mwanangu umebarikiwa, wewe mwanangu umebarikiwa, wewe mwanangu umebarikiwa, umebarikiwa na uchumi wako, umebarikiwa na watoto wako, umebarikiwa, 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 umebarikiwa. Nazungumza na watu, jitikise kidogo namna hii.
Jitikise kidogo namna hii. Tikisa hayo magonjwa yanayokusumbua kidogo namna hii. Tikisa umaskini kidogo namna hii. Tikisa mizimu ya kwenu namna hii. Haya, makofi kwa kidogo. Ninazungumza na watu. Nazungumza na watu. Nazungumza na watu. Nikwambie kitu kimoja. Kuna siri inasimama. Kuna siri inasimama. Katika Biblia mimi iko hapa. Katika Biblia kuna maandiko mengi. Mimi kusoma Biblia sio tija. Ninaongelea Mungu kwa sababu muda huu anayezungumza sio liturujia. Anayezungumza ni Roho wa Mungu. Ninakwambia ili uweze elewa. Kama Mungu alitenda kipindi kile, hata sasa anaweza kutenda. Yeye ni jana, leo na hata milele. Kama alitenda wakati wa Yusufu, na leo anakwenda wakati wa shujaa.